Mahia, unaona? Kisha baadaye wakaja Eldoret KCC wakina Francis Sevia ambaye wakati mmoja pia amechezea AFC Leopards. Kwa kona, hali ya anga ni tulivu kwa hakika, umejenga mazingira tulivu kabisa kwa mchezo wa soka kutitigwa. Uwanja wa Police Sacco, uwanja ambao kwa sasa umepata kazi si haba. Anaunganisha vizuri, tafuta kwa kichwa, anababatika goli la kwanza mtazamaji, wanapata bao la kwanza wao mikate kutoka sehemu za Kayole. Awali nikisemezana na mmoja wao katika benchi la ufundi akaniambia, subiri mzee, hapa hakuna wa kubezwa. Kutokana na makosa ya walinzi, bao lilivyopatikana, alijifunga kwa bahati isiyo kuwa nzuri. Hata hivyo, manake ni kama hakutarajia hata hivyo. Haya, waoka mikate kwa wale waliosikia Kadenge na mpira, basi hawa ndio wahusika wakuu ambao walibeba AFC Leopards miaka hiyo, kitokea Maragoli United. Nikwepo Wilberforce. Bao la pili mtazamaji, chini ya sekunde za kuhesabu nikisema hapa, wasije wakaibeza hii timu. Wanapata bao la pili, BB Bread dhidi ya AFC Leopards. Unganisha vizuri kwa kichwa. Haya, vijana wa mtaani wanakuambia weza katika wazuri sana katika set pieces. Oh, pembeni kule pale, hata kama ni Digea anafungwa tu, aliwakanganya vizuri kabisa, akauparaza kikamilifu, walinzi wakabaki wanashangaa. Goli tamu tamu kweli kweli, yani magoli ambayo nashuhudia kifungwa kimataifa. Mtazamaji, hawa wana na Kayole yenyewe kwa ujumla, yani vitongoji ni nyingi tu, ndio vijana hawa wanatoka huko. Anapenyeza katika misitu ya miguu, anakumbana na changamoto. Wazuri sana katika kumzingira mpinzani. Unaweza kuona jinsi walivyo imara kabisa, tactical discipline na hata mbinu zile za ukabaji na utibwaji. Anataka kupasuka kwa hasira hapa. Njama akilini kwa ajili ya kuutenga ule mpira. Kinyanjui yupo pia vile vile. Chini kwa chini. Bao linapatikana hapa. Koloti anawaambia bado tunaweka hai matumaini. Ni kutokana na janja janja zile za mkwaju wa madhambi. Nahitaji uzoefu wa kutosha kwa ajili ya kupata ulitengwa barabara, wakajibu kwa kichwa, wakasonga undava undava hapa pale. Wanateta kana kwamba alimsukuma mdakaji. Ukimsukuma mdakaji inakuwa ni faulo. Anautenga moja mkubwa. Wapo wanaosema hakuna comeback, wapo wanaosema kuna comeback. Kati kati ya dimba wanaonyesha umilisi wa mpira sasa, wanakwenda AFC Leopards, tafuta Kinyanjui.
Mchezoni, kumekucha katika uwanja huu. Ni mchezo wa mpira wa miguu. Nguvu mpya James Kinyanjui, profession yote ile mtazamaji, hebu tazama alivyofika pale Kinyanjui, tena kwa hasira kubwa sana akauficha kule pembeni, aliufuatisha kwa macho tu Owade. Sasa wamenyanyuka, namuona Inea na genge lake pale wanarindima magoma moto moto aina Isukuti. Kinyanjui, tazama
Nilifanya, so nilikuwa najipatia another challenge ambao ni kiwanja, na hivi sasa naendelea na masomo both online kujaribu kujiboresha zaidi, kujua mengi kuhusu viwanja.
Korea mwenyewe, shukrani za dhati. Bila shaka itabidi mawe iongezwe begani. Anatamatisha pambano hapa. Mwamuzi wakati huyu imekuwa ni mapambano na si mapatano hata chembe. Na sasa tuone iwapo kwa vyote vile itakuwa ni kwa changamoto ya kabisa. Pongezi kwa kupiga hatua.
Tunashukuru, tunashukuru.
Bibi Bread inamaanisha nini haswa?
Bibi ni mkate, bakery.
Mmetokea wapi? Wengi wanauliza maswali, BB Bread ni timu gani? Manake kuangusha miamba kama Leopards sio jambo la kitoto.
Si jambo la kitoto lakini mpira hubadilika. Okay, BB Bread ni team ni formerly Kayole Youngsters. So tumechukuliwa na kampuni tukashukuru. So hapo kukakuwa na motivation kidogo, naona na mpira wa vijana wameanza kucheza mpira nzuri.
Mnashiriki ligi.
Na ligi ya regional. Yeah.
Unazungumziaje mchezo wa siku ya leo? Umeongoza kwa magoli mawili, wametoka nyuma wakasawazisha, kisha mnawatoa katika changamoto ya mikwaju ya penalti.
Ni mpira, so tulikuwa plan yetu ilikuwa tu hivyo, tulijua watakuja second half hivyo. So ilikuwa sisi tungoje the right moment ya kupiga counter attack. Zilikuja kadhaa but hatukuweza kuzitumia. So kuzuia kwetu ilikuwa nzuri. Ndio pia bao wamefunga. Sipendi kuongea sana kuhusu officiating but naweza taka nione baadaye ndo niweze kuiongelelea. But imekuwa mechi nzuri, tunashukuru sana kwa wachezaji wetu. Wachezaji wangu wamejituma sana. Pamoja na technical bench, kazi wamefanya the whole week imekuwa kazi inaonekana. Yeah.
So kimbinu mnasema mmewazidi.
Timu ya leo tumewazidi, hiyo naweza kubali tumewazidi kidogo, tumewazidi. Maybe ilikuwa hata hizo bao mbili ndo wapate, ukiangalia level maybe ni mchezaji hajai kuwa hapo. So naweza sema ni mistake. Tulikuwa tunaitarajia kwa hii game tungepata kama tatu.
What next, coach?
Focus tukingoja opponent anakuja next, tujipange naye game by game tu.
Asante sana, kila la heri.
Sasa.
Safi sana. Sasa tumpate Owade. Owade ambaye ni mdakaji, zamani amekuwa na AFC Leopards, tena anarudi kibabe. Naona umerukaruka mfano wa ndama porini.
Ndio hivyo.
Inakuwaje? Pongezi sana kwa ushindi wa siku ya leo.
Shukran pia.
Unazungumziaje pambano ya siku ya leo dhidi ya mwajiri wako wa zamani?
FC Leopards is a big team, ni timu kubwa na tulikuja na heshima kubwa, tuliwa respect. Ni kama venye walianza game pia wao kidogo waliona tunacheza daraja ya chini sana, sasa hawakuwa na ile motisha ya kusukuma game vizuri, na sisi tukatumia nafasi zetu tukawawahi mapema, na ndio hivyo game ikakuwa hivyo.
Tofauti ya kucheza kule chini na viwango vya juu, maanake umekuwa sehemu zote kwa wakati tofauti.
Yeah. Nimekuwa juu nikarudi chini, naweza sema huku chini kuna talanta sana, ni venye watu hawapati tu nafasi, lakini huku chini talanta ni mingi sana. So ningeomba macoaches pia kwa hizi timu kubwa waweze kutembea huku chini wakuze talanta pia, juu talanta iko. Naweza sema tofauti ni kuwa huku juu at least mtu anakupatia hiyo time na space ya kucheza, lakini huku chini mzee ni mvurugano mwanzo hadi mwisho. Nang'ang'ana na vijana wanakimbia, wana nguvu ujue, wanakimbia vizuri sana. So mimi naweza sema ushindi ya leo imetutia motisha. Tukirudi kule kwa mazoezi tutarekebisha yale makosa tumefanya na tuone itakuwaje hapo mbele.
Katika hili ujumbe wako kwa mashabiki wa AFC Leopards, mwajiri wako wa zamani.
Nawaambia ni hali ya ball, wasichukulie ubaya yote juu ni mpira, kuna mshindi kushindwa, ndio hivyo. Sisi tumetoka washindi leo, haijamaanisha FC ni mbaya. Ni hali ya ball, hiyo ni matokeo tu ya mpira.
Asante sana, kila la heri.
Asante sana.
Bila shaka ni Mchezaji wa zamani huyo kwa faida ya AFC Leopards kwa maana Owade,